Baba mchungaji, naota ninakabwa kila siku, ninakabwa, naota siri nini. Kuna vitu vingine nataka uvimalize mwenyewe mwenyewe. Huyu baba mletee mambo makubwa makubwa, sio mambo madogo madogo. Kuna vitu vingine lazima vichangamkie mwenyewe. Kwa nini? Utu wa ndani umefanywa imara. Haleluya! Ndio kule kwangu wanajua huwezi kukuja ovyo ovyo. No, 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 no. Yaani lazima uje na vitu vinavyoeleweka. Huwezi kuniambia nimekaa mapepo. No, no, no. Kuna vitu ambavyo ni size ya Mkristo. Kuna vitu ambavyo ni size yenu. Na anapo Paulo anawaambia muwe imara katika utu wa ndani. Lakini mtaona siku hizi tunahubiri kwamba sisi ndio tuna upako na kadhalika. Lakini moyo wangu unataka sana Wakristo wetu ninyi muimarike katika utu wa ndani. Mtu asikudanganye, asikuyumbishe, kwa sababu Yesu hakai na watu fulani. Yesu hana upendeleo. Yesu anakaa na watu wote. Ninakutakia hiyo baraka. Weke msuli wa maombi, msuli wa kusoma neno, uwe na upako, uwe unajua kulitafuta wingu, hata kama ni chumbani kwako, kama ni nyumbani kwako. Jamani, jamani, na watamani. Kwa nini watu wanadanganywa siku hizi? Lakini Mungu awasaidie muwe imara katika utu wa ndani.